Na mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatano Julai 8 mwaka 2020, mwili wa aliyewahi kuwa waziri katika baraza la kwanza la mawaziri la serikali ya awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Balozi Job Lusinde aliyefariki dunia jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila jijini Dar es Salaam, unasafirishwa kuelekea Dodoma kusubiri taratibu za mazishi. Sasa baada ya kifo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameandika ujumbe katika Twitter akitoa hisia zake juu ya Lusinde. Anasema hivi: nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Balozi Job Lusinde. Nawapa pole familia, wana Dodoma na Watanzania. Nitaukumbuka mchango wake mkubwa kwa taifa akiwa waziri, balozi, mdhamini wa CCM na kiongozi wa wazee wa Dodoma. Pumzika salama mtani wangu, kazi kubwa umeifanya vizuri. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nikufahamishe Job Lusinde ni nani. Marehemu Job Malesela Lusinde ambaye ni ndugu wa Mheshimiwa John Samuel Sigweimisi Malecela alizaliwa huko Kikuyu Idodomia tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1930 siku ya Ijumaa. Marehemu Job alisoma shule ya msingi ya Misheni huko huko Idodomia. Baada ya kufaulu vizuri, alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Alliance Secondary School. Shule hii ilikuja kubadilishwa jina na kuitwa Mazengo Sekondari, jina la chifu maarufu wa Kigogo. Jobu baadaye miaka ya mwisho ya mwaka 1940 alifaulu mtihani wake na hivyo akaendelea na masomo Tabora Boys, shule iliyopika viongozi karibu wote wa mwanzo wa taifa hili. Shuleni hapo alisoma na watu maarufu Mheshimiwa Sir G Kahama na Mheshimiwa Kambona. Wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mwalimu wa Milambo Secondary School. Jobu baada ya kumaliza Boys School alikwenda Makerere University alikosomea ualimu toka mwaka 1950 hadi mwaka 1953, kisha akaanza kufundisha chuoni hapo. Ingawa Jobu alianza kupenda siasa tangu akiwa kijana wa miaka 15, lakini alijiunga rasmi na TANU mwezi Machi mwaka 1955 baada ya kurejea toka Makerere. Mwalimu Nyerere mwezi Machi mwaka 1955 ndipo pia alifanya uamuzi wa busara kuacha ualimu na kubakia kwenye siasa. Jobu pia akawa anafundisha na Mheshimiwa Kambona shule ya Alliance, huku pia wakijikita na vuguvugu la uhuru mwaka 1960. Baada ya uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Job alichaguliwa kuwemo kwenye Legislative Council. Marehemu alihudumu katika wizara tofauti ambapo kuanzia mwaka 1961 mpaka 63 alikuwa waziri wa serikali ya mitaa, mwaka 1963 mpaka 65 mambo ya ndani, mwaka 1965 mpaka 67 mawasiliano, ajira na kazi, mwaka 1967 mpaka 70 mawasiliano, uchukuzi na ajira, na mwaka 1970 mpaka 74 mawasiliano na kazi, na mwaka 1974 mpaka 75 kazi. Pia alikuwa waziri wa kwanza wa mambo ya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oktoba 6 mwaka 1975 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini China. Alihudumu huko hadi Septemba mwaka 1984 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya. Na tukumbuke kwamba Mei 19 mwaka huu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimtembelea Lusinde na kumjulia hali nyumbani kwake Uzunguni jijini Dodoma. Kwa habari hizi na zinginezo, endelea kufuatilia Global TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Buriani Job Lusinde. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.